Mama yangu kang'ata shati.
Haya, piga picha.
Billnass aangua kilio bwana. Nadhani uliona picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Billnass akiwa yuko na Nandy, lakini wakiwa wako na simba. Sasa simba hawa bwana ni wale simba ambao wanafundishwa ni jinsi gani ya kuweza kukaa na binadamu au kumzoea binadamu. Sasa kile ambacho nataka nikuletee hapa ni kile ambacho mwanadada Nandy ameamua kushare na sisi. Tunafahamu usiku wa jana ulikuwa ni usiku mkubwa sana kwa Nandy. Alikuwa anafanya mambo ya vigoma hivi wanaita kitchen party wenyewe. Sasa ukiachana na hivyo wanaelekea kwenye ndoa. Sasa kabla ya kuingia kwenye ndoa walituonyesha picha zikionyesha Nandy akiwa mjamzito lakini akiwa amekaa na Billnass. Sasa watu wakawa wanajiuliza hizo picha zimepigiwa wapi, lakini pembeni kuna wanyama hatari hawa. Hawa si wengine ila ni simba. Sasa kwa kile ambacho amekiweka Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram kinaweza kikakufumbua kitu fulani hivi. Wanyama hawa kama nilivyokuambia hapo wanafundishwa, lakini ile idea sasa ya kupiga na wanyama hawa aliitoa Billnass kwamba akae afu amshike simba na simba aje sehemu ambayo amekaa wao kama anacheza naye hivi. Sasa nataka nikusomee kile ambacho Nandy amekiandika, lakini pia ukitazama hiyo video ni kama Billnass anaogopa hivi, kama huyu simba anataka mbadilikie hivi. Sasa ukisoma ambacho amekiandika Nandy hapa, ameandika hivi: ndugu yangu nilikuwahi Billnass, idea yake yeye kulia analia yeye. Yani hapa anamaanisha hii idea aliitoa huyu Billnass, lakini mwisho wa siku kulia kaa analia yeye kwamba anaogopa. Na ukiangalia simba kama alitaka kutoa makucha hivi kidogo, lakini uzuri ni kwamba hawa wanafundishwa na wanakaa na binadamu, kwa hiyo kumfanyia kitu kibaya binadamu sio rahisi hivyo ambavyo unafikiria. Lakini Billnass hapa lazima alitia uoga fulani hivi na ulimsikia mwanzo wa video wakati kabla hata sijaanza kukupa story nilikuwekea kipande kikionyesha ni jinsi gani anaogopa simba hao. Lakini mwisho wa siku walifanikiwa kupiga picha na picha hizo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaelekea kwenye ndoa yao. Hii ni kubwa kweli kweli na wamepiga hatua nyingine kubwa kweli kweli. Lakini pia wewe kama una mtu wako unaweza ukaenda eneo hilo na kwenda kupiga picha na wanyama hao, kwani ni vizuri kujiwekea kumbukumbu haswa eneo hilo ambalo linavutia kweli kweli. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini usiondoke bila kuniachia maoni hapa. Unaonaje Billnass na Nandy, ungekuwa ungefanyaje hapo? Ungetoka mbio au vipi? Tukutane tena wakati mwingine. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.